Wapenzi katika imani, muda umekwenda, sio rafiki. Nisimame katika maneno haya. Faya Abdallah, ewe mja wa Allah, ishma kitabillah, ishi pamoja na kitabu cha Allah. Waratilhu lailan wa nahara, kisome usiku na mchana. Ihfadh ajzaahu, hifadhi juzuu za Qur'an. Tadabbar maanihi, zingatia maana ya Qur'an. Qif inda hududihi, simama kwenye mipaka ya Qur'an. Imal biahkamihi, fanyia kazi hukumu za Qur'an. Tafakar fi amthalihi, ebu kaa na utafakari ile mifano iliyotolewa kwenye Qur'ani, izingatie wakati unaisikiliza Qur'an. I'tabir biqasasihi, zingatia visa vya Qur'an. Takhallaq biadabihi, jipambe na tabia njema ya Qur'an. Taallam tajwidahu, jifunze tajwidi ya Qur'an. Iqra tafsirahu, soma tafsiri ya Qur'an. Kun min ahli alquran, kuwa ni miongoni mwa wale watu wa Qur'an. Alladhina hum ahlu llahi wa khassatuhu, ambao ndio watu wa Allah na Allah kawachagua watu wake ni watu wa Qur'an. Watadhakkar haditha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na ukumbuke hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yuqalu li sahibi alquran, ataambiwa yule mwenye kuisoma Qur'an, iqra. Hiyo ni siku ya kiyama ya jamaa. Allah atamwambia iqra, soma, wartaqi, na upande stairs, upande ngazi kwa ajili ya kwenda kwenye pepo yako. Waratil kama kunta turatilu fi dunya, isome kama ulivyokuwa ukikaa ukiisoma kule duniani. Fa inna manzilaka, hakika ya nafasi yako na sehemu yako kwenye pepo, inda akhiri ayatin taqra'uha, ni mwisho wa ile aya ambayo wewe itakuwa umeihifadhi unaisoma. Allahu akbar. Haya, jiulize, ni mziki ulojaa ama ni Qur'an? Leo majina ya wanamziki wote watoto wetu wameyahifadhi. Na mimi leo nakupa challenge, ukitoka nenda nyumbani kwako, muulize tu mtoto wako, mtoto wangu nina zawadi hapa 1000 hii hapa, nataka unitajie masahaba 10 waliobashiriwa pepo wakiwa duniani. Usikilize balaa. Akishindwa mlete kwa wanamziki. Hebu nitajie wanamziki watano ambao wanavuma kwenye hii dunia. Usikilize kizaza. Mbaya zaidi, wachezaji wa mpira ndo wamefanya nini? Wamekaa hapa, wanavyoishi, gari wanazotembelea, mishahara wanayopokea kwa dakika, mtu aingiza shilingi ngapi, mtoto anakusomea yote anajua, lakini kwenye Qur'ani sifuru, hakuna kitu. Huu ni mtihani mkubwa katika malezi ambayo tunawalea watoto wetu. Hadithi kaipokea Abu Daud kwa nambari 1464. Sheikh Albani ameisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 282 kwenye kitabu chake nambari 5. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuweni na utaratibu wa kuisoma Qur'an. Tuje mapema msikitini. Kama unaona kule nyumbani unasumbuliwa na mke na watoto, basi wahi msikitini Sheikh, angalau Allahu akbar, Allahu akbar, kunaadhiniwa, toka nyumbani, tawadha pale, swali tahiyatul masjid, swali na hizo sunna nyingine. Baada dhalika ijlis waqra alquran, kiasi cha ile swala kuisubiria. Lakini leo hakuna kitu hicho. Siku zote watu wanachelewa misikitini. Tena kuna wengine wasanii kweli kweli, Sheikh amekuja hapa amechelewa, imamu yuko kwenye rukuu, anamtahadharisha imamu, anamwambia nini? Inna Allaha ma'as sabirin. Yani anamwambia imamu, inna Allaha ma'as sabirin, hakika ya Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wanaosubiri. Yani maana yake wewe imamu ukisema samia Allahu liman hamida, kama ile rukuu hakuipata wewe hauko kwenye watu wa kusubiri. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين.